Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Gerald Mweli, Dr. Aneth Komba, Mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania, afisa wetu wa elimu mkoa wa Dar es Salaam Bwana Maulidi, dada yangu Hadija Mcheka, mkurugenzi msaidizi wa sekondari kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Natambua uwepo wa maafisa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na maafisa kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mwenyekiti wetu wa TAHOSA Taifa pamoja na sekretarieti yako yote, wakuu wa shule mliopo, bila kuwasahau wakuu wa shule kutoka Kasulu mjini. Hakika walinipambania kama ambavyo wakuu wa shule wengine ambavyo ningekuwa kweli najua pia ningenipambania, kwa sababu sisi walimu wetu nyingi moja. Ndugu zangu wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika mkutano muhimu, mkutano wa 16 wa TAHOSA ambao umefanyika kwa siku tatu kama ambavyo mwenyekiti wetu wa TAHOSA Taifa amezungumza. Kwa hiyo hakika tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo amewawezesha kuyapata, na taarifa yake inaonyesha mmepata mambo mengi. Mlikuwa zaidi kwenye semina, anasema leo ndio mlikuwa kwenye mkutano na mmeweza kujifunza na kukumbushana miongozo mbalimbali, lakini kubwa mmeweza kupima pia afya zenu na wengine mmepata nafasi pia ya kupata chanjo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii na mimi kuendelea kuwasihi wakuu wa shule kuangalia afya zenu. Afya zenu ni muhimu, kama ambavyo mlielekezwa mweke utamaduni wa kuwa mnaangalia afya, lakini pia kujikinga na janga hili la virusi vya korona si mbaya. Mkuu wa shule ukatumia hiari yako kujiweka ukawa katika hali ya usalama zaidi. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati TAHOSA kwa umoja wenu wakuu wa shule ambao hakika umedumu kwa muda mrefu. Huwa ni rahisi sana kuanzisha umoja, lakini kudumisha kwa muda mrefu na ukawa ni umoja wenye mafanikio si jambo rahisi, na kwa maana hiyo mnastahili pongezi nyingi. Umoja huu umekuwa na manufaa kwa sababu mnakutana, mnabadilishana uzoefu, lakini pia inakuwa ni fursa ya sisi viongozi. Halo? Mheshimiwa Rais. Naendelea mama, shikamoo. Ngoja niweke, naomba nikuweke kwenye sauti mheshimiwa, maana umenipigia niko kwenye mkutano na wakuu wa shule. Halo Mheshimiwa Rais.
Naam, naam.
Ndiyo, shikamoo mama.
Marahaba, habari za huko?
Nzuri Mheshimiwa Rais.
Hongereni na mkutano.
Asante mama. Mheshimiwa Rais, wakuu wa shule wanafurahi sana kusikia sauti yako.
Waambie walimu oye! Haya, waambie walimu nilikuwa niwe naye, lakini nimezongwa na majukumu.
Ndiyo mama. Ndiyo mama, tuliwaeleza.
Kwa hiyo natambua uwepo wa Mheshimiwa Frank Mahenge, natambua uwepo wa dada yetu Juliana Limbe, walimu wakuu wote, waambie ishu zao nazo tutazifanyia kazi, waende wachape kazi, tujenge taifa.
Sawa. Sawa.
Nawatakia kila la heri na mkutano.
Wanafurahi kweli Mheshimiwa Rais.
Aya, asante, waambie nawasalimia, asanteni sana. Majukumu mengine na wenyewe wachape kazi,
Asante Mheshimiwa Rais, amefurahi.
tunatambua kazi yao.
Rais ananiambia na mimi nikwambie, wanaona kazi yako na wanakupenda na watakuunga mkono. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante, asante.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais.
Kazi njema.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Walimu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Jamani, baada ya salamu na haja ya kuendelea. Sasa mama. Mama amemaliza yote. Amepiga simu wakati mwafaka, amerejeshwa. Watoto wa mjini wanasema kwa kweli mama tunamshukuru sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru na kuwapongeza kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewapongeza, maana amenikuta katika kipengele cha kupongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na kama nilivyosema, umoja wenu ni muda mrefu, muda mrefu wenye mafanikio. Kwa hiyo mmekuwa mkikutana, mkibadilishana uzoefu na mkitiana hamasa katika taaluma, na najua hata katika mikoa kunakuwa na mitihani ambayo TAHOSA inasimamia. Kwa hiyo mmekuwa ni umoja wenye mafanikio kitaaluma. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wakuu wa shule wote nchini pamoja na walimu ambao mnafanya nao kazi. Kwa kweli kazi yenu ni njema. Kazi yenu ni njema na sisi serikali tunajivunia. Tunaposema mafanikio kwenye sekta ya elimu, tusingeweza kuwa na mafanikio ya kuyaelezea bila walimu kujituma. Tumeshuhudia ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo naamini